Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa mfumo wa uwekezaji unaolenga waumini wa dini ya Kiislamu kwa jina Linzi Susuk Bell ambao sasa umesajiliwa katika soko la hisa la Nairobi. Edna Munyei ni mwanahabari wa Runinga ya Magharibi.
Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Ruto amesema fedha zitakazochangishwa kupitia mfumo huo zitakuwa na mchango mkubwa kuisaidia serikali kufanikisha miradi yake ikiwemo ule wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Today we are launching a product that brings Islamic financing put together by the Nairobi Stock Exchange to facilitate public housing. That is the essence of public partnership, public-private partnership. We're using private funds. We're using private funds to deliver public housing. It is the model that will leverage more resources beyond what government can do, that private money can facilitate homeownership.
Mfumo huo wa kwanza kuwahi kushuhudiwa humu nchini chini ya mwongozo wa Kiislam umesajiliwa kwenye soko la hisa. Ruto aidha amesifia mfumo huo kutokana na uamuzi wa kutaka kuwekeza hata zaidi humu nchini kwa riba ya chini ya asilimia 20.
I take this opportunity to congratulate Linzi Finco Trust, the issuer of the bond, for the successful structuring of this remarkable 3 billion shilling Islamic security with a 15-year maturity, marking a pioneering public-private partnership facilitated through our capital markets entirely with locally sourced resources. My recurrent visits to the Nairobi Securities Exchange have each coincided with a significant development crucial for our nation's economic advancement.
Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kujenga uchumi thabiti na kwa utaratibu kupitia uwekezaji.
In every crisis, there's always a silver lining. And we've had a moment of challenge. Kenya has risen out of challenges before, and every time it emerges stronger. So the president is steering us out of a certain challenge. But one thing that comes out truly for Kenyans is that we are systematically building a resilient economy and a resilient nation.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.